Busy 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 busy.
Nanga Litete kama kawaida.
Inakuwaje mzee? Gudi kabisa.
Freshi kabisa.
We huku juu ukitokea wewe huku juu na supu imeisha.
Ah, so kweli bwana.
Serious. Mimi pale mpaka unasema hivi, ukifika Kolomero lipo utasikia kapita Babiloni.
Umeona sasa. Kawaida tu.
Vipi hawa jamaa wapo hapo juu?
Wapo hapo. Na mimi naingia zangu town, si unajua mitikasi.
Kwa hiyo ushapiga supu hapo unaingiza kwa town. Sema wewe mimi ninachokubali, wewe umechagulia engo yako. Unajua ukiwaangalia huko kina Vasco mpira, sio ukiangalia kina Litete huko maigizo, sio ukimwangalia sio nani anafanya nini, wewe uko zako Ilala.
Ndio. Ndio. Ah, sasa unajua vitu hatuwezi kufanana, kila mtu anapita kwenye njia yake.
Na ndio hicho watu wanachofanya wafanikiwe. Siku zote unaambiwa angalia fursa.
Ndio.
Fursa ipo, kamata, ondoka nayo. Kila kitu tukisema tufanye kitu hicho hicho hatuwezi kufanikiwa. Ndio hapo sasa tunakuja kurudi, jamani serikali, jamani sijui hivi. Kumbe haujaangalia fursa.
Kweli ndio maana mimi nilichoona sasa, nitoke kwenye malalamiko ya kuanza kulaumu kila siku.
Ndio.
Nimeamua kujichagulia upande wangu ambao najua nikidili na mtumba wangu kuna kitu fulani mimi naingiza.
Nzuri hiyo nzuri, na wanafanya watu wachache sana wenye akili. Hiyo nzuri.
Kweli kabisa.
Mimi napenda.
Lakini sasa katika hiyo michakato yote ninayofanya, lakini bado ngoma nagonga ukuta.
Unajua katika maisha changamoto zipo, lakini changamoto zinavyokuja wewe unazifesi vipi?
Sasa sio changamoto hizo zinazonikuta mimi Nanga.
Biashara zina changamoto. Yaani hamnaga biashara hivi hivi. Mimi nakwambia leo hii kama unapata nafasi kabisa unakaa na Garibu. Mimi sinafahamiana naye. Kama unakaa vizuri na Garibu hivi GSM unazungumza naye atakwambia changamoto za biashara.
Sasa jaribu mimi namfikia vipi? Mimi nazungumza kwa watu ambao mimi wanaonizunguka.
Yaani huo mfano ni inawezekana mfano mkubwa. Mimi nimekupa mfano, changamoto katika biashara lazima ziwepo. Uwe mfanyabiashara mkubwa, wakati wa chini, mdogo mdogo, lazima ukutane na changamoto.
Sawa, changamoto zipo, lakini hizi zimezidi Nanga. Mimi na yani inafika wakati nahisi kabisa hapa mimi narogwa.
Kamia kwenye uchawi.
Kwenye uchawi vipi Nanga? Katika kile anachokifanya mimi sikielewi, hakieleweki.
Sasa hapo wewe ndio ueleweki Babiloni.
Ah, Nanga nisikilize, sikiliza sasa kitu kimoja. Mimi leo asubuhi tu nilivyoamka nimekutana na vitu ambavyo sivielewi elewi ndani kwangu. Alafu kila napoamka mimi nasema kwamba leo nataka niende katika mishe zangu, mwili unanikataa. Lakini nikisema kwamba leo mimi nakausha, najikuta niko fresh kabisa. Sasa wewe unafikiria nini kama sio kulogwa?
Hiyo sio kulogo bwana. Wewe bizi hujalogwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Asikuongopee mtu. Kufaulu na kufeli. Kufeli ni rahisi kuliko kufaulu. Ili ufaulu unatakiwa wewe mwenyewe ukomae kweli kweli, ujiimu kweli kweli, usome sana, ujifunze sana, urudie rudie sana, na wewe mwenyewe upoteze ule muda wako ambao wewe uliweka huo ziada wa kufanya vitu vingine, wewe uendelee kupiga pindi, hapo utafaulu.
Sasa mimi
Lakini kufeli, wewe unakaa tu unaamua tu, ufanyi chochote, ndio wewe sasa.
nakuelewa kwenye engo hiyo Nanga. Sasa nisikilize kitu cha muhimu, hii fact kabisa. Na endapo naamka sasa, nikifika tu ile boma, nguo ya kwanza, nguo ya pili, kichwa kinaanza kuuma. Sasa wewe unafikiria hiyo nini?
Hiyo mentality yako tayari kichwani mwako ushasema wewe umelogwa. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya lazima kiwe kizito.
Kwa hiyo
Yaani wewe sasa hivi hapa, ngoja nikwambie. Unaona wewe sasa hivi ukisema mimi nimelogwa, wewe ukijikwaa pale lazima upige simu. Baba, nimetembea sehemu hamna tajiwe, nimejikwaa, kuna mtu atakuwa kantaja, kuna mtu atakuwa kanuia. Sio bana. Hivyo vitu mbachani navyo bana. Busy busy ulogo na nini bana? Alafu wachawi kuna muda bwana tusiwachezee jamani.
Nanga, mimi ninavyotoka kwenda
Wachawi tusiwachezee, wachawi hawana mambo hayo bana.
mimi
Wachawi wakuloge una nini bana? Busy bana. Wewe umezaliwa hapa, umekulia hapa, hujai kuwa mjumbe, hujawahi kuwa nani, hujawahi kuwa nani, hujawahi kumiliki chochote kitu ambacho watu tuseme tunakuonea wivu. Ulogo. Wachawi bwana wana. Nyie je jamani, nyie uchawi nao gharama.
unakumbuka ulivyosema hapa kwamba kila unapofika kwenye supu kwamba inafanyaje?
Supu.
Sio kwamba kila mtu anapenda mimi hiyo hali inanikuta.
Supu. Mimi nimesema supu kwa sababu wewe unakula makolomelo, mimi nakula makolomelo. Sasa kuna muda yanabakia mawili, unashindwa kunifikiria mimi ndugu yako na mimi napenda kolomelo, wewe unachukua yote. Ndio maana makolomelo yanakuwa maisha, sio kwamba unamaliza supu yote ila unatolea wapi bwana?
Ila mimi nakwambia kitu cha mwisho sasa, naomba unielewe kitu kimoja.
Yes.
Wewe baki unachoamini na mimi nabaki nachoamini nacho.
Hiyo mbaya, hiyo mbaya. Mimi nikikuacha wewe uamini kwenye kile unachoamini, hapo ndo hatulijengi taifa, tunalibomoa. Bizi, ngoja nikwambie. Kwanza uchawi gharama. Mimi nakwambia ukweli, uchawi gharama. Bizi, wewe ungerogwa hata akili ya kwenda boma usingeipata. Mara nyingi wataalamu wa nguvu za giza wanasema unatengenezwa, unajiona uko sawa, Lakini sasa wewe unaamka, unaenda site, unafanya majambo yako, na we mara nyingi unajisikia uvivu ukishalipa kodi. Mbona kipindi unadaiwa kodi unachakalika kaa chizi? Mbona pale useme umelogwa? Yaani kipindi unaipambania kodi unapiga mitikasi mpaka unasema ehe, fighter huyu hapo. Lakini ukishalipa kodi una uhakika wa miezi 6 ndio pale unasema umelogwa. Nani anakubali vitu hivi?
Hapo kama nakuelewa sasa hapo nanga.
Ah, ndio mimi nakwambia ukweli. Yaani ngoja nikwambie ukweli, kama tunafanya mitikasi, we angalia. Ikifika kipindi cha kodi unapambana kama chizi. Ikifika kipindi cha ada za watoto unapambana kama chizi. Mama akiumwa, we angalia mamako alivyokuwa. Yaani unaona, yaani mtu anapambana pakati mpaka unasema ah, huyu analipambania taifa. Kumbe unajua kabisa huyu ehe, kuna mtu anaumwa. Sisi hatulogwi, ila sisi tunajilemaza. Ubongo unalala, ukishalala tunamwachia Mungu. Kumbe Mungu anataka sisi tuchakate akili zetu ili na yeye atupe zile baraka zake ambazo zipo kwetu.
Unachosema sahihi. Unajua hiki ulichokisema kwamba mimi ninapofikia wakati bi mkubwa akinipigia tu simu, bwana 1 2 3, yani najitoa vibaya mno.
Akili inafanya kazi. Sijui unanielewa, sijui unanielewa.
Inapokuja sijui mama ya nyumba kanigongea mlango, napambana vibaya mno na hiyo hela inapatikana, lakini nikishaipata
Sasa umeona waliofanikiwa, umeona hiyo energy tunaitumia kutafutia kodi, wao ndio maisha yao ya kila siku wanavyoyaendesha, na ndio maana wanapata hela. Wewe jiulize, mtu kama Diamond ana hela kibao, lakini unaambiwa analala masaa 7. Mimi ndo kwanza ujue nimeamka saa hizi naenda kutafuta supu. Nimelala jana saa 4, nimeamka saa hizi naenda kutafuta supu. Aya, kwa maisha gani nilokuwa nayo?
hilo tatizo.
Alini naenda kuwa mo. Tubadilishe mfumo wetu wa maisha, tunafanikiwa. Sisi hatujalogwa, ila sisi tunaishi maisha ya kifahari. Yaani sisi level ya kutafuta hata kupata vile bado, ila tunavyoishi sasa kama tumefanikiwa, tunasingizia wachawi. Kaka, nakwambia siku ukikutana na mtu aliyelogwa, wewe ndio unasema sasa kweli kuna watu wanalogwa.
Ndio. Hapo nakuelewa sasa.
Nakwambia uchawi tusiuchezee, kwa sababu angalia, si tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, ina maana kutuloga waanze kutuloga kipindi hiki miaka yote hiyo tulio aya chimbo tulikuwa tunakaa tukae.
Tulikuwa tunakaa.
Aya, wewe utakaofaulu uende wapi? Akati kusoma tutaki kusoma wenyewe ndio sisi tulilogwa kwamba tusisome. Na hiyo kutokana na nini? Lifestyle ya kwetu, wazazi hawakagui vitu vyetu. Wewe ukienda shule ukirudi umeacha begi unaendelea na mitikasi mingine.
Kweli kabisa.
Mtu akuulizi umefanya umweki, hujafanya, umepewa kazi gani, hujapewa, umefikia wapi. Mimi mpaka namaliza shule, mimi mpaka namaliza la kwanza mpaka la saba, baba yangu hajawahi kukagua madaftari. La kwanza mpaka la saba. Mimi nimeanza form 1 mpaka form 4. Baba mama hawajawahi kushika madaftari yangu. Afadhali mama alikuwa anaenda kwenye vikao. Baba hajawahi kwenda kwenye vikao zaidi ya mara ya kwanza tu kunipeleka shule. Mama ndo alienda kwenye vikao viwili, tena alienda vikao viwili, alinikuta Manzese saa 4, saa 4 nafanya mazoezi Manzese. Akajiuliza baba anaenda shule saa ngapi? Kumbe mwenzake shule inafika saa 5. Kwa sababu hata nikiwa saa 12 silikuwa shida ya magari.
Ndio.
Mimi nimesoma mbali. Kwa sisi hatujalogwa sisi wenyewe. Yaani maisha tulioishi sisi, miundombinu ya maisha yetu sisi ndio yanafanya sisi tuonekane watu wa ovyo. Ila asikuongope mtu. Tukifight ndo wale sasa tunakuja kuwa wale walitelekezwa na familia zao ndio maana wamefanikiwa. Kumbe tumeamua kubadilika, tukaamua kupambana.
Ndio. Kweli.
Na tukipambana, ujue sisi sio watu ambao tunashikwa na familia.
Kweli. Ndio.
Kuwe kuna ndugu anakusupport.
Hakuna ndugu yote anayenisupport.
Sasa wazazi hawajatutengenezea mifumo, alafu na sisi tunaishi kwenye mifumo ambayo haijatengenezwa. Kwa hiyo tutakuja kulea watoto ambao kama sisi tulivyolelewa, hiyo tunaikataa.
Kweli. Na mimi siwezi kuikubali hiyo.
Hiyo naenda we mchuzi, lakini si upo huko.
Mchuzi upo. Sasa ngoja mimi niingie chapo basi nikalipambanie hilo.
Haina noma. Hilo ndio jambo la msingi.
Hamna shida mzee.